Mdogo wake Gigy Money final ameweza kufika hapa na shughuli ya mdogo wake ni shughuli yake, si ndio eh?
Yes.
Mashallah Gia.
Ah, alhamdulillah.
Okay, unaendeleaje?
Namshukuru Allah.
Tuambie furaha yako kiasi gani siku ya leo kwa shughuli ya mdogo wako.
Ninafurahi, unajua wanasema hayayai sasa yamekuwa, alisema haolewi, mbona sasa anaolewa. Kwa hiyo tuseme alelelelele kwa Gigy.
Bwana.
Bwana, mambo haya ni ya bahati, sio kila mmoja anapata bahati ya kuolewa. Kwa hiyo tumfurahie, na niko hapa kumfurahia Gigy leo.
Sawa, taarifa labda pengine umezipata wakati gani?
Yeah.
Alikupigia simu mwenyewe ama ulipata kwa ndugu?
Aliniambia tukiwa Dodoma, wakati tunafanya ile mapenzi kwa sahani. Akaniambia, dada, mimi nimeamua kuolewa na mwenzangu. Nikamwambia kama jambo la kuolewa ni jambo la heri, basi sawa. Kwa hiyo tulianza mipango tukiwa Dodoma. Na kijana nikamuuliza, akasema mimi kwa kweli nampenda mwenzangu, sijali yote yaliyopita, naangalia nilipo sasa. Kwa hiyo nikasema hayo ndo mapenzi. Kwa hiyo mimi nafurahia. Yeah.
Sawa, leo na imani ni siku special kabisa.
Yeah.
Leo na imani pia utakuwa na jambo lako la kumwambia mdogo wako kwenye kamera. Umepitia pitia kwenye ndoa na nini, makashikashi ya pogo eh.
Inshallah.
Labda tia neno kidogo
Ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa sio mambo ya kitoto. Ndoa yani inahitaji utulie na uwe na hofu ya Mungu, lakini pia mume anataka malezi. Kwa hivyo nitamsihi baadaye muda ukifika, lakini ninaamini Gigy ni mwanamke mzuri na ninaamini ni mwanamke mtulivu, basi ataenda kuyafata yale ambayo ameambiwa na wazazi wake na makungu wake, na sisi dada zake ambao tayari tushako kwenye ndoa tutamueleza. Lakini pia ndoa sio jera, ikikushinda unaondoka, maisha yanaendelea. Nadhani tumeelewana.
Ndio, Shilole, kuna
Kuna baadhi ya watu wanasema Gigy hataweza kudumu kwenye ndoa.
Atadumu, atadumu, atadumu tu kwa sababu ni mstahamilivu.
Kwa nini unahisi wanahisi hivyo?
Kama ameweza kustahamilivu ya walimwengu, atashindwa kustahamilivu ya ndani? Kwa hiyo mimi naamini atadumu inshallah, na ninamwombea adumu. Adumu jamani, mwacheni binti wa watu waolewe.
Shilole, unaposema kwamba ndoa sio jela, huoni kama unatengeneza kitu watu watengeneze kwamba
Tutengeneze kitu. Kuna watu wanaamini ndoa ni sehemu ya, yani kama ni sehemu ya kupata kipato, yani kama vile ajira, na kuna watu tunasema ndoa sio jela. Ukiona kuna mambo yamezidi kwenye ndoa, kwa nini ung'ang'anie kama vitu havieleweki? Kwamba ulienda kwa nia njema, umeingia ndani baada ya miaka miwili mitatu, mwenzio kabadilika to the maximum. Kwa hiyo unataka ukae, huo ni ufungwa? Hapana, ndio maana hata kwenye dini talaka ziliwekwa.
Atuambie hata uvumilie.
Tumesema avumilie au sijasema hapa? Avumilie. Yes, yani uvumilivu ni muhimu kwenye ndoa, muhimu sana jamani. Pana joto kakangu, hebu nipepeni kidogo.
Pole.
Ndio, pole.
Ah, maswali ni mengi sana ehe.
Bibi harusi anaingia hapa.
Ndio, sasa kwenye mitandao
Ah, bibi harusi nitampeleka mwenye ndani.
Okay.
sawa, Shilole, kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanazungumza wakihusisha kwamba bwana harusi ana umri mdogo.
Eh. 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 Hayo maswali ndio hatuyataki. Kadi zao za kliniki wanazo. Mbona tunapenda hivi? Unajua umri na mambo havihusiani. Unaweza ukawa na umri mkubwa lakini ukawa kalagabaho, una akili. Lakini unaweza ukawa mdogo unafanya mambo makubwa kuliko hata mtu mzima. Kwa hiyo age just a number. Waacheni watu wapendane. Kuna watu wakubwa leo hii, watu wazima na mvi, lakini hawana akili na hawapo kwenye ndoa. Kwa hiyo mambo ya kwanza si umri mdogo, vitu vinahusiana nini? Wewe kadi la kliniki unalo mwenyewe, mwenye umri mdogo kampenda mtu mzima, kuna ubaya gani? Acheni unafiki.